Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema alistighfar yaftahu alaqfal, yashrahu as-sadr, yukthiru almal, yuslihu alhal. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Anasema rahmatullah alayh, alistighfar yaftahu alaqfal, yashrahu as-sadr, yukthiru almal, yuslihu alhal. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Maneno madogo, lakini maneno haya yamechanganya maana chungu zima. Hapa kwanza tuonyesha umuhimu wa istighfar, kama nilivyosema, yaftahu alaqfal, palipopigwa kufuli na kufungika vitu, yani vigumu kuifikia, basi istighfar hufungua kufuli hizo, ukaingia ukapata vile ambavyo vilikuwa vigumu. Bimaana kwamba istighfar hukufanyia mambo mengi kuwa mepesi, yale yalikuwa si rahisi kuyafikia unafikia na kuyapata, Mwenyezi Mungu anakufungulia, ikiwa riziki, ikiwa siha, ikiwa taufiki kwa jambo lolote lako, ikiwa maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote katika jumla ya nini? Vitu vilivyofunguka na Mwenyezi Mungu anakufungulia kwa istighfar yako. Yaftahu al-aqfal, hii aqfal bi maana kuful, kufuli moja, aqfal kufuli nyingi yani. Kwa hivyo yaftahu al-aqfal, yashrahu as-sadr, yashrahu as-sadr. Mtume sasa alikuwa akitajia sana sharh as-sadr, kupanuliwa kifua. Alam nashrah laka sadrak, moja katika neema za Mwenyezi Mungu juu ya mja wake. Kwa hivyo istighfar inaleta sharh sadr, kifua kinafunguka, kinaona raha. Mambo mengi mazito yaliokuwa yamekukaa ya kukutesa, ukiyafikiria basi yale yote kifua chako kilichopanuka kinaweza kubeba. Kwa hivyo unapata subra, unapata utulivu, moyo unatumaini, na mambo mengi yanatengenea katika istighfar. Bali ukiacha hayo, yukthiru mali, anasema pia inakithirisha mali. Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki ya mali chungu zima ya baraka. Halafu pia yuslihu alhal, hutengenea mambo yako yote, hutengenea, hutengeneza mambo. Kwa hivyo unaona mambo yako yatengenea tu bikathrati istighfar, kwa kukithirisha istighfar. Alafu anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, na mstaghfiru, na muomba msamaha na natubu kwake. Na haya maneno ukitizama katika Qur'ani tunasoma faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Masha Allah, maneno mazito sana. Namna gani tunaambiwa tustaghfir? Qul istaghfiru rabbakum, waambie wamuombeni maghfira Mola wenu, innahu kana ghafara, anapokea istighfar zenu, anakusameheni jua yote haya. Yursi samaa alaikum idrara, hukuteremsheni mvua mfululizo. Wayumdidkum biamwal, na akakupeni riski ya mali, wabanina, na watoto. Wayaj'al lakum jannat, na yananawir mabustani yenu, mashamba yenu, anakujalieni mabustani yaliyomea vizuri. Wayaj'al lakum anhara, na anakuteremshieni mvua mpaka mkapata mito iliyojaa maji. Hayo.